I&M Bank, tuko upande wako.
Lakini pia niombe sasa kupitia vyombo vya habari kwa halmashauri ya mji, niombe idara zifuatazo. Kwanza, TARURA; pili, TANESCO; tatu, maji. Wanapopata miradi yoyote, wakishamaliza taratibu zao za manunuzi, wakisainisha mikataba na makandarasi wao, kabla hawajaanza kazi wapite kwenye ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri ili niwatambue, kwa sababu kazi wanazofanya ziko kwa wananchi tunaowaongoza sisi. Siku ya siku mtu anaenda kuchimba kisima, anaenda kwenye kata kwa wananchi. Tunaambiwa sisi madiwani au wananchi kwamba kuna mradi unafanyika hapa, mheshimiwa mwenyekiti unaufahamu au mheshimiwa diwani? Hatuufahamu, kandarasi hatumfahamu. Lakini kwa maana hiyo niwaombe sasa. Lakini pia hata watu wa umeme TANESCO wasiseme kwamba hawajibiki kwa madiwani, kazi wanazozifanya ziko kwa wananchi ambao sisi tunawaongoza.
Amekuta udongo mchafu kama ule jana haijatolewa, mtaka kufanyia kazi. Akaniambia mwenyekiti, hata hapa udongo mchafu, lakini mwenyekiti nakushukuru sana kwa sababu usingekuja hiyo udongo ingefunikwa. Ingefunikwa kabisa, na ingefunikwa ina maana lami isingefanya kazi. Hizi kazi tunaweza kutaka kufanya sasa hivi, lazima tujue rais wetu anatoa pesa ya kutengeneza barabara ndani ya Tarime, hizi mji wa Tarime, ili wananchi wafurahi waliompa kura, si ndivyo Bunyige?
Kabisa.
Lakini kama pesa ambayo inatolewa, hii pesa inayotolewa ya TARURA sio ya kwenu, ya serikali na kodi ya wananchi, lakini rais ndiye anasimamia. Rais ameleta hizi hela ili tengeneze wananchi wa Tarime mji wanufaike. Lakini sasa kama mtakuwa mnatengeneza mnaacha udongo mchafu, sisi hatutakubali. Lakini mwenyekiti, nakupongeza wa halmashauri, endelea kusimamia hii barabara na wala usiogope mtu. Na injinia, na wewe ni mtu wa CCM. Unajua CCM ndio imekuweka hapa. Bila CCM ungekuwa Chadema tungeshakutoa.
Kwa jina anaitwa Fred Sinda Sabega, ni mwenyekiti wa kamati ya mpango miji na mazingira. Nimefika hapa baada ya mwenyekiti halmashauri kufika jana kwenye site na kukuta ujenzi unaendelea, lakini kuna kasoro ndogo ndogo ambazo alizoziona na maelekezo aliyotoa jana. Kimsingi mainjinia wetu wa wilaya wamefika leo, na mimi ndio maana toka asubuhi niko hapa. Zile kasoro zote zimesharekebishwa, naona sasa kazi inaendelea vizuri.
Tuendelee bosi.
Asante. Mwisho wa mradi huu tunategemea kile ambacho tunakisimamia basi kiwe ni kizuri ambacho tutajivunia kwa wanatarime. Kwa hiyo niendelee kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona ni vyema kutuletea fedha hii kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Ni shukuru Chama cha Mapinduzi, viongozi wetu ambao wamekuja kwa ajili ya kututembea, mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime. Kwa kweli wameonyesha jitihada za pekee, maelekezo ambayo wametoa tutayatekeleza kama walivyotoa. Asante sana.
Barabara hii umuhimu wake ni mkubwa sana. Eneo hili ni soko kubwa sana na kuna watu wengi sana wanatumia eneo hili. Kwa kweli vumbi lilitusumbua. Lakini pili, maendeleo ni barabara. Kwa barabara hii ni njia sasa itafungua maendeleo makubwa sana kwenye eneo letu hili. Hata wenye vibanda watajenga vibanda vizuri na vitakuwa na soko. Kwa mimi na imani kwamba mimi nasema baada ya barabara kukamilika tuingie kwenye soko Tarime, Tarime mpya, na Chama cha Mapinduzi waendelee kufanya kazi kama wameilenga hapa Tarime.
Majina naitwa Imori Mati. Kwa kweli nimefurahia hii barabara. Kwa tumesumbuka sana na vumbi. Asubuhi asubuhi mtu umepauka uso. Kwa kweli serikali hapa imefanya vizuri kutulimia, ila ingarao wangefikisha kwenye rami ile waunganisha na ile rami ya kule chini ingekuwa bora zaidi.
Inakuwa ni kiunganishi tu kwa barabara za nje kuingia barabara za ndani. Lakini pia miundombinu inakuwa ni safi na maeneo yanakuwa na mandhari ya kuonekana kama mji.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 Inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, Sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save namba 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.